Ujumbe mkubwa kwa wafugaji walio kando kando na mfugaji mkubwa huyu. Kwanza lazima wafahamu kwamba kuwepo kwa mfugaji mwenzao wa jinsi hii ni fursa kwao. Moja, wanajifunza utaalamu unaofanyika hapa. Wao wakiutumia kwenye mashamba yao, wao pia wanaweza kuwa kama yeye. Sio hivi vitu sio ushirikina, yani sio sayansi ya hali ya juu sana. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, mwekezaji huyu yuko tayari kufanya kazi na wafugaji walio karibu hapa ili kuweza kuwafanya wawe outgrowers. Wanamuuzia maziwa, yeye anawapa pia ng'ombe wale wanaofaa. Anachotaka ni wao tu kuwatunza kwenye mazingira yale yanayotakiwa kutunzwa ili waweze kuzalisha maziwa ambayo yeye atayahitaji. Lakini pia wafugaji kwenye nchi yetu, ndio maana tunawashauri waanze kufikiria kufuga kibiashara. Kufuga kama ilivyokuwa babu wa mababu wa mababu mpaka mnaendelea hivyo mpaka kizazi kingine, inaanza kupitwa na wakati. Faida yake kubwa hatuioni kwa sababu ya kung'ang'ania ufugaji ule wa kiasili. Kwa hiyo waanze kufuga kibiashara na kuona kwamba wao ni matajiri katika nchi hii, wanaweza kachangia kipato kikubwa kwa nchi yetu, na wao wakaonekana wana kipato kikubwa kwenye familia zao.
Kwanza tunatoa shukurani kwa Mheshimiwa Waziri kuja pamoja na Mheshimiwa Mbunge na Mheshimiwa DC na wote waheshimiwa. Sisi hapa tupo, ushirikiano ni mkubwa sana, na mimi kidogo ni mgeni na eneo, lakini tangu nimekuja ushirikiano ni mkubwa. Hatuna tatizo lolote, wafanyakazi kwa ujumla ni watu wazuri. Tatizo tu tunalo ili kama nilivyosema awali la kuwa baadhi ya watu wanaingilia eneo ambayo sio la kwao, na anakwenda mbio mbio anaanza ni kulima, alafu ukimwambia sio kwako anasema sasa nilipe eneo nilolima. Kwa hivyo inakuwa kidogo inaleta changamoto, lakini nafikiri hilo tutalimaliza na mwenyekiti. Kwa sababu mimi nimeyasikia hayo malalamiko, lakini sijakwenda kuonana na mwenyekiti wa maeneo, nitakwenda kuonana naye na nina imani kabisa kwa kila kitu kitakwenda sawa, kwa sababu support ni kubwa sana. Na sisi tuko tayari, kama nilimwambia Mheshimiwa Waziri, hata kama kuna vijana ambao wanajifunza mambo ya uvet, sawa, waje hapa, sisi tunaye daktari mzuri, anaweza kaja wawili, tukawapa training, wakapata ile manake ujuzi huu, alafu na wao wakaenda wakawafundisha na wengine at our own cost bila ya malipo yote. Otherwise support ni kubwa na sisi tutajitahidi. Hamna mtu asiokuwa na mapungufu, lazima sisi tuna mapungufu yetu na wananchi nao wana mapungufu yao, lakini nafikiri tukikutana 50-50 kila kitu kitakwenda uzuri. Lakini kwa ufupi tunatoa shukrani sana kwa uongozi.